Mipaka, mnaona mipaka hapa pawe Mbagala, hapa Tandika, hapa pawe Burundi, hapa wameweka watu kwa ajili gani? Ya utawala, ya utawala. Lakini Mtume kasemaje? Mtume katuambia albiladu biladullahi walibadu ibadullah fa ainama tarbahu fa aqim. Unamwona Mtume Muhammad anasema miji yote ni miji ya Mungu. Hii miji yote ni ya nani? Miji ya Allah. Na viumbe wote unaona hawa ni viumbe wa nani? Viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo popote utakapoona una faida napo, nenda kakae. Mtume anasema kila mahala unadhani hapa nitafaidika, nenda kakae. Mtume hakusema utafute pasipoti wala utengeneze visa. We angalia tu utafaidika hapa, kaishi. Ukiona nimekaa kokoto hapa miaka 30, 40, lakini sina maendeleo yoyote ya kidini wala ya kidunia. Unafahamu? Yaani toka miaka 30 nipo kokoto, sina la maana la dunia yangu nililoendelea. Kwa sababu maendeleo ni aina mbili, maendeleo ya dunia na maendeleo ya wapi? Ya akhera. Watu walobarikiwa wanapata maendeleo yote aina mbili. Anaendelea kidunia wabitali, anaendelea na kwenye akhera yake. Basi kama umekosa na akili unazo, bora ukwame hapa duniani ukaendelee wapi? Ukaendelea akhera. Lakini kama umekwama kabisa na akili huna, basi angalau ukwame akhera, duniani upate. Hasa unakuwa umekosa pote. Na yarudi hayo maneno, narudia hapo. Sasa mimi siburudishi watu hapa. Ukiishi hapa kokoto, na napataja kwa kuwa ndio niko muda huu. Ningekuwa kwengine ningetaja mji huko. Una miaka 35, 40 upo kokoto. Wewe unatakiwa kupima, lazima upime. Kwa miaka yangu 30 hapa kokoto nimefaidika nini? Yaani kwa dunia yangu nimepiga hatua gani kwenye dunia yangu? Ukigundua sijapiga hatua yote kwenye dunia yangu, usichoke. Tizama, je, kwenye akhera yangu? Kwenye akhera yangu nipoje? Ukigundua na akhera sina kitu nilichoendelea, na upime vizuri, usijipendelee. Kuna tabia ya kujipaka paka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kwa, bwana duko kuna nini, mimi nimeendelea bwana, sisi ndio Waislamu wa kokoto hapa. Wewe Muislamu wa kokoto, lakini umeendelea. Umeendelea kweli? Ukiona hukuendelea kwa dunia huna jambo na akhera huna mtaji wa kukutosha, hapa hama, nenda kwengine, ujue hapa kufai. Maana Mungu angetaka hivi, angeamua dunia nzima ingekuwa hapa hapa kokoto tu, lakini dunia kaiweka pana ili upime. Ukiona mahala huendelei, uende kwengine. Ndio maana dunia kuwa pana. Sasa masiku yamekwenda, umekaa huendelei, unasubiri kitu gani kuhama? Sasa ndio tumeambiwa kwenye hotuba ya leo, lazima tutizame tulikuwa nani kwenye utoto wetu na tulikuwa nani kwenye umri huu tulionao sasa, tunataraji kuwa kina nani wakati wa kufa. Na tahadhari ya hutuba ni kwamba unaweza ukazaliwa Muislamu ukaishi hapa Muislamu ukaja ukafa kafiri, tumeelezwa. Na unaweza ukaishi ukazaliwa Muislamu alafu ukaishi kafiri usiyejijua, ukawa kafiri usiyejitambua, na ukaja ukafa kafiri na hujijua.